Taulo lisilofuliwa baada ya siku 3 ni bomu kiafya. Taulo. Bwana Abel Kilumbu na Omar Shabani, director wetu wa masuala ya YouTube. Taulo lisilofuliwa.
Taulo?
Ila wewe mwandishi, kweli una uhakika ni siku 3? Wewe una uhakika siku 3?
Hebu sema tena Sam.
Taulo, lile taulo la kujifuta kutoka kuoga. Lisilofuliwa baada ya siku 3 ni bomu la kiafya.
Sasa mbona wengi wapo hatarini kama hivyo?
Mimi ndo maana nataka nijiulize. Hivi ana uhakika na alichokiandika mwandishi?
Siku 3 rafiki yangu, mbona
Huyu ana ithibati kweli huyu?
Mbona kama chache rafiki yangu?
Mbona ingawa baadhi ya watu huchukulia kwa mzaha usafi wa taulo la kujifutia maji na unyevu mwilini baada ya kuoga, wataalamu wa afya wamebainisha kwamba usafi wa hicho kifaa muhimu hutumika mwilini ikiwa tayari umeshasafishwa. Wataalamu wanasema taulo inaweza kuhifadhi bakteria wanaweza kusababisha magonjwa ya ngozi kama upele na fungus.
Kwa hiyo taulo utakuwa siku 2 ukalifue, sizidi siku 3. Si ndio? Kwa wale wenzangu na mimi ambao wanapiga wiki wale.
Mimi ndo maana nataka niulize.
Mjomba unapiga, wewe unapiga siku ngapi? Wewe kwanza, wewe unapiga siku ngapi?
Mimi? Kwanza mimi taulo nishachaka nayo. Mimi siku hizi nikitoka kuoga najitikiza tikiza kama mbwa. Ushaona kuna mbwa anapojitikisa? Tiji, ti. Maana Mungu kamuumbia mbwa taulo la asili.